Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo, na ripoti kutoka hapa kata ya Dumbeta, wilaya hii ya Hanang, mkoa wa Manyara. Juzi tarehe 31 kuna tukio ambalo liliweza kutokea hapa. Tembo wanakadiriwa kuwa 7 waliweza kuonekana hapa kijijini na wananchi kuzua taharuki na kuanza kuwafata tembo wale kwa ajili ya kuweza kupiga nao picha. Sasa tembo wale waliweza kucharuka na kuweza kuwajeruhi wananchi, lakini pia kuna wengine ambao waliweza kuondoshwa maisha yao na tembo wale mara baada ya kuwasogelea na kutaka kuweza kupiga nao picha. Sasa miongoni mwa waliofariki pia katika tukio hilo ni pamoja na kijana Daniel Ama mwenye umri wa miaka 20, ambapo leo hii tumekuja hapa nyumbani kwao ambapo siku ya leo anapumzishwa katika makazi yake ya milele. Tunazungumza na mashuhuda na marafiki wa marehemu ambao walikuwepo pamoja siku ya tukio wakiwa wanapiga picha, wakiwa wanasogelea tembo kwa ajili ya kuweza kupiga nao picha. Lakini pia hata TAWA walikuwa hapa kuanzia siku ya tukio mpaka sasa ambapo marehemu anakwenda kuhifadhiwa kwenye makazi yake milele. TAWA amekuwa ni sehemu ya faraja kwa familia hii hapa. Ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe. Mzongo, poleni sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrice Laa, mkazi wa Dumbeta.
Mkazi wa wapi? Hem, tufahamishe siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio tembo walijitokeza, watu waliwakimbilia, kwa hiyo waliingia kwenye kichaka fulani. Baada hapo watu wakawazingira, watu wa bodaboda wakawazunguka kwa hivi, tembo wakashindwa kutoka. Kwa hiyo tembo walipata hasira. Walipopata hasira watu waliendelea kuwasogelea, wanawashtua tembo, wanajitokeza, anarudi kwenye kikundi. Baadaye huyu jamaa marehemu alimsogelea zaidi. Mimi nilikuwa umbali wa hatua 100, nilikuwa namuona kabisa. Alimsogelea tembo, aliporuka aliruka kwa nguvu, akamkimbiza, akamrarua chini, akaminya chini. Ndio hatimaye kifo ikamkuta hapo.
Ilikuwa ni tembo wangapi?
Tembo walikuwepo 7. Ndio.
Ni kweli marehemu alikuwa anataka kupiga picha na tembo?
Kwa utetezi niliposikia kwa watu, nilisikia ni hivyo. Nimesikia hizo habari kwamba anataka kupiga picha, ila mimi sijasikia kwa masikio yangu. Ndio.
Tembo walikuwa kwenye eneo la hifadhi ama waliingia kwenye makazi ya watu?
Hapana, tembo walikuwa wanapita hata hawajaingia kwenye makazi ya watu. Walikuwa wanapita zao. Kwa hiyo baada ya watu kuwazingira, wakajificha kwenye kichaka. Hawakuingia kwenye makazi ya watu.
Kwa hiyo ujasiri wa wananchi kwenda kuwasogelea tembo ama kuwakimbiza tembo waliutoa wapi? Ama wanautoa wapi? Ama na wewe ulikuwepo pia, ujasiri wa namna hiyo huo mnautoa wapi?
Si, ujasiri tuliupata, tulikuwa tunataka kuwaona tu. Lengo letu sio kwamba eti tuende kushabikia, tunataka kuwaona. Kizazi hiki hakijaona tembo. Hatujui na vita ya tembo hatujui ikoje. Tungejua tusingewasogelea.
Na mmejifunza nini sasa mara baada ya tukio?
Tumejifunza tembo ni mnyama hatari na anaua kweli.
Kwa ambavyo ulishuhudia, walikufa watu wangapi? Ama walidhurika watu wangapi kwa tembo?
Mtu wa kwanza alijeruhiwa, alimrusha hivi akajeruhiwa, akakimbizwa hospitali. Wa pili ndio huyo aliyeuawa.
Kwa wa kwanza alivyojeruhiwa na nyie amkuacha kuendelea kuwafuata tembo. Kajeruhiwa wa kwanza, nyie mkaendelea pia kuwafuata tembo.
Kwa kuwa watu wanazidi kuja, watu waliwasiliana, wakapigiana simu kwamba jamani kuna tembo. Wale wa kwanza walioona lile tukio hawakusogelea sana. Ni wale ambao walitufuata kwa nyuma, wale waliokuja baada ya tukio lile la kwanza ndio waliwasogelea tembo sana. Ndio maana mtu akauawa hivyo hivyo.
Poleni sana.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia,
Elia. Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Gehandu.
Yando. Wakati tukio linatokea la tembo kushambulia watu, wewe ulipataje taarifa kwanza na ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nakuja ninasafiri naenda Dirma kwenye pikipiki. Sasa kufika njiani nikakuta watu, nikaona watu wanakimbia kimbia. Sasa na mimi nikabidi nisimamishe pikipiki, nikamfuata watu, kuuliza watu ni nini, akasema kuna tembo hapa. Sasa kitu cha kushangaza, maana yani tembo ni kama sasa miujiza fulani, na sababu ile mnyama haonekani. Mara nyingi tunaona kwenye fedha, kwenye 10,000, tunamuona kwenye simu. Sasa unakuja kuonekana live kabisa hapa. Hata watu wakubwa kama mimi tukakimbia kwenda kushuhudia, kwa sababu tunaona ni kitu ambayo Mara nyingi haonekani kwenye eneo letu hapa. Sasa kitu ambaye tumesahau, hatujui kwamba watakuwa madhara au takiuka na kuja kutu. Sisi tunasema ni mnyama tu, tunakwenda kushangilia kuangalia, na kumbe tembo ni mnyama mbaya kama radi, hana ndugu. Na watu wakati wanashangilia na kuangalia, kumbe wakati watu wanaangalia, kumbe tembo wamekasirika, ila hakuna waliochoma, hakuna aliyopigia jiwe, watu nabaki tu kupiga picha, kukimbilia. Ila mimi sijampiga picha, lakini mimi nimekimbilia tu, nataka kuangalia.
Ukamsogelea tembo kabisa.
Nikamsogelea, nimeangalia miguu yake makubwa, matembo na masikio makubwa, na kitu iko hapa mdomoni, sijui ni mikono. Nikasema mara ya kwanza nasema mbona nabeba mzigo au nabeba mfuko fulani? Kumbe ni mkono wake. Ni kitu ambaye sasa hapa kweli ametushangaza na tusema mara ya kwanza wengine wanauliza kwamba ni nini hii, hata ajue kwamba ni tembo. Na hao vijana hao wadogo, tuseme mojawapo ambaye sasa hivi tuko kwenye msiba wake sasa. Yaani siku ile ni kama ni watu tu wanapiga picha tu, hakuna lengo lingine ambayo nataka kufanya. Lakini tembo wakati umeona watu wamejaa kabisa, amekasirika. Sasa kitu cha kushangaza tukaona na kaukiukia ile kijana wakakanyaga, wakamkanyaga. Sasa nani tasimama hapa tena? Tukakimbia.
Kwa majina ni mhifadhi mwandamizi AJ Swai, kamanda mfumo ikolojia ya Simanjiro Lolkisale katika kanda ya kaskazini, taasisi ya wanyamapori TAWA. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi, inapotokea wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo yao, kutoa taarifa kwa haraka kwenye mamlaka husika ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuokoa maisha ya binadamu pamoja na mali zao. Maisha ni zawadi na ni uhai. Tukiweza kujihadhari na majanga haya pale inapobidi, hakuna sababu ya kuwakimbilia wanyamapori wakali na waharibifu. Zaidi ni kujiepusha nao na kutoa taarifa kwa wakati.